Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunaelekea huko Berlin ambapo kumekuwa na maandamano ya wananchi kuipinga serikali juu ya matumizi ya silaha kuelekezwa nchini Ukraine, lakini pia kuelekezwa huko nchini Israel, lakini pia kuongeza idadi ya wanajeshi, huku Kansela Friedrich Merz akiwaaminisha Wajerumani kwamba anataka kuingia vitani dhidi ya Urusi. Wananchi wa Ujerumani wamepinga hilo. Maandamano ya awali ya kupinga vita huko Cologne yameingia katika ghasia mnamo Jumamosi baada ya wanaharakati kukabiliana na jeshi la polisi. Waandamanaji walikuwa wakiandamana kupinga mipango ya Berlin ya kansela wa Ujerumani ya kuongeza matumizi ya kijeshi na misaada kwa Ukraine na Israel. Maandamano hayo ambayo yameripotiwa kuwavutia takribani zaidi ya watu 3,000 yaliandaliwa na kundi la kupinga vita la Disarm Rheinmetall, rejeleo la msambazaji mkuu wa ulinzi wa Ujerumani. Kundi hilo lilifanya maandamano mengi wiki iliyopita, ikiwa ni pamoja na kuzuia ufikiaji wa jengo la Bundeswehr mnamo Jumatano na kupinga nje ya jumba la mkurugenzi mtendaji wa Rheinmetall Armin Papperger huko Mirbach karibu na Dusseldorf. Wanaharakati hao walisema wanapinga mipango ya serikali ya kuongeza matumizi ya ulinzi, kupanua jeshi kupitia usajili kwa ajili ya kupambana na Urusi na kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine na Israel. Kanda za maandamano ya Jumamosi zimeonyesha mabango yakisomeka, "Weka chini mikono yako na hatutakufa katika vita vyenu." Mwandamanaji mmoja aliambia shirika la video la Rappler kwamba wanajeshi wa Ujerumani na jukumu la NATO katika mzozo wa Ukraine ni hatua muhimu kuelekea vita vya tatu vya dunia. Mwingine alikosoa serikali kwa kupeleka fedha katika sekta ya silaha badala ya mahitaji ya kijamii pamoja na elimu. Ujerumani kumekuwa na mitazamo mingi tofauti kutokana na serikali zinazoingia madarakani. Serikali ya Olaf Scholz iliondolewa mamlakani kutokana na vita huko nchini Ukraine, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha, huku raia wakiandamana kutokana na hali hiyo, na hatimaye kuchaguliwa kwa kansela mwingine Bwana Friedrich Merz ambaye naye ameingia katika mpango ule ule, lakini sasa amekuwa zaidi ya Scholz ambaye wakati huu tamaa yake ni kupambana na Urusi, na hivyo Wajerumani hawako tayari kuona wakiingizwa vitani dhidi ya Urusi. Lakini pia hawataki kuona jeshi likitanuliwa kwa kutumia fedha nyingi, huku baadhi ya maeneo yakikosa fedha, hasa maeneo ya kijamii ambayo wao ndio wanaishi. Kulingana na ripoti zikinukuu mamlaka ya eneo hilo, maandamano hayo yalisitishwa mara kwa mara baada ya polisi kuripoti kuwaona waandamanaji wakijifunika nyuso zao na kutega mabomu ya moshi. Inadaiwa pia kwamba polisi walisema ilinasa gari la kusindikiza lililokuwa na Protechnics, pombe ya methylates na mitungi ya gesi. Polisi ilidai hatimaye ililazimika kutawanya umati baada ya baadhi ya waandamanaji kuwashambulia maafisa. Video zilizowekwa mtandaoni zinaonyesha polisi wakitumia ngumi, marungu na mabomu ya machozi, huku wanaharakati kadhaa wakionekana kujeruhiwa. Idadi ya waandamanaji wameripotiwa kuzuiliwa, ingawa hakuna takwimu iliyotolewa. Msemaji wa waandamanaji hao alishutumu polisi kwa kuwashambulia wanaharakati hao, akidai kati ya watu 40 na 60 wamejeruhiwa. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisimamisha ukomo wa kukopa ili kuongeza matumizi ya ulinzi na kuahidi kuipandisha hadi asilimia 3.5 ya pato la taifa ifikapo mwaka 2029. Lakini pia alitangaza mipango ya kupanua Bundeswehr kwa maana ya jeshi kutoka takribani wanajeshi 182,000 hadi 240,000 ifikapo mwaka 2031, na akaanzisha usajili wa lazima kwa mwaka mmoja hadi 8, na amependekeza zaidi kwamba wanajeshi wa Ujerumani wanaweza kutumwa Ukraine kama sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Ulaya licha ya Urusi kukataa kuwepo kwa wanajeshi wa Magharibi kwa kisingizio chochote. Raia nchini humo wanaona tukio hilo ni kama la kujitafutia vita kwa Ujerumani, vita visivyokuwa na msingi dhidi ya Urusi, huku akisema hawataki kuingizwa katika vita. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.